Ebana, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media. Karibu tuendelee kujuzana stori mbalimbali na zile ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu siku ya leo. So kama bado hujasubscribe, mimi nikombe tu unaweza kusubscribe, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. So moja kati ya story kubwa sasa hivi town ni baada ya Bibi Zuchu kutoka pale WCB siku ya jana ameweza kuachia ngoma yake au video yake ya Antenna. Sasa maswali yamekuwa mengi namna ambavyo video hii imetengenezwa, na kama utakuwa umebahatika kupita pale YouTube, bila shaka utakuwa umeiona. Sasa hivi ina views takriban 360,000 na tangu itoke na masaa 23, na tayari imeshaingia on trend na inashika nafasi ya pili. So inafanya vizuri sana kwenye YouTube na namba ya views iko nyingi sana, lakini pia ukiangalia like ni kama 21,000, lakini pia kwenye comment kama 2600. Sasa comment zimekuwa nyingi sana. Inawezekana ukawa unajiuliza na wewe comment hizi zimekuwa nyingi kwa nini, na kila mtu amekuwa akijiuliza kwa nini video Zuchu ameitengeneza kwa staili hii. Kwanza kabisa video inavyoanza, wanaonekana kuna wanafunzi wa kike ambao wapo paredi na I mean wamesimama kama mstarini hivi shule. So wakadondoka ghafla. Baada ya kudondoka wakapelekwa sehemu kama hospitali, lakini mwisho wa siku wanakuja kupelekwa sehemu kama hospitali ya machizi au ya mataira na vitu kama hivyo hapo. Lakini baadaye anaonekana Zuchu akiwa kwenye muonekano wa kishetani. So amebadilika hivi kama yupo like a vampire na nini. Sasa hii video ukiangalia kawaida unaweza ukachukulia tu ni ubunifu wa kawaida, lakini ukienda mbali zaidi, ukikaa chini na kuitafakari hii video, ndipo utakapoelewa nini ambacho kinaendelea kwenye biashara ya muziki. Na hiki ambacho amekifanya Zuchu kwenye video yake ya Antenna sio kitu cha kwanza. So wasanii wengi pia wanatumia video za namna hii kupresenti au kupushi au kutangaza ushetani. So hakuwa na sababu ya Zuchu kufanya video ya aina hii, kwa sababu content ya nyimbo na hiki ambacho kimefanyika kwenye video ni vitu viwili tofauti kabisa. Nadhani hata mwenyewe unaweza kuona hakuwa na sababu ya kufanya hizi alama za kishetani au hizi sini za kishetani, kwa sababu pia anaonekana Pablo akiwa katika muonekano wa kishetani. I mean, yuko amevaa nguo nyeusi, amevaa mawani, kofia pamoja na suti, lakini pia nyuma yake anaonekana ana mabawa. So anachukua headphone anampatia Zuchu. Baada ya Zuchu kuvalishwa headphone anaanza kuimba na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo hii ni staili ya kupresenti au kusambaza au kuonyesha namna ambavyo ushetani una nguvu kubwa sana kwenye industry hii ya muziki na vitu kama hivyo hapo. So watu wakaenda mbali zaidi, yasemekana kwa sababu yeye yupo karibu na Diamond akiwa kama mpenzi wake, basi inasemekana kwamba kuna uwezekano wa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz atakuwa amemuingiza Zuchu kwenye Freemason na vitu kama hivyo hapo. Labda yuko upande wako, comment yako ipi kwenye video hii ya Bibi Zuchu ya Antenna? Umenajua umeitazama, dondosha comment yako chini ya video hii, lakini pia unaweza kushare, kulike, kucomment pia ukipenda, lakini usisahau kusubscribe. Hii ni Cliff Media. Ciao.